Sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu twasimama, si ndio? Kwa sababu yeye ndiyo mwambani salama. Yes, Pastor, I'm back at home. Nimekuja nyumbani. Nimelelewa wapi? Hapa. And I'm sorry, the church elders and our reverends, pastors, I didn't warn you I was coming. Niliamka tu roho ikaniambia niende nikaombe AIC. I called Lali at 6:30 in the morning. Nikamwambia amka tunaenda kuomba AIC. Kwa hivyo mtanisamea. You know when I feel like I have to go to church, really? I don't have to tell you, si ndio? Si nikuje tu tuombe. Yeah, hiyo tu nilifikiria nikasema wacha nikuje niombe na nyinyi leo, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja. I know I came in the middle of this service, but I'm getting into the next service. I liked your sermon. You're a good preacher, madam. And what I've picked from you, kila mtu amepatiwa jukumu. Kila mtu ako na ministry yake. And in your ministry, do the best that you can. Whether you're a political leader, whether you're a hata whether you're choir, si ndio? Whether you're an engineer, you can still, yeah, fanya kazi ya Mungu ukiwa wapi? Hapo. Mimi kama gavana wa Machakos ni andu nye niluma mwikione pio. Mimi with faith I don't joke around because I know God is everything. With God nothing is impossible. Tukae ndani ya Yesu kwa sababu Yesu ndio kila kitu. Mimi nimezaliwa, kanisa yangu ni St. Jude. Si mnajua St. Jude hapa? Hapo ndio nimezaliwa nikabatizwa hapo. Hii kanisa ikianza hata St. Jude na zile zingine babangu ndio alianzisha. Babangu ni yeye alikuwa chairman wa Mavoko. Alianza kufanya from the 60s. Yeah? Kwa hivyo nimeona Athi River ikikua. The church was very small here. We worked on it and we expanded. St. Jude was also very small. We worked on it and we expanded. And I'm happy to see the word of God, kanisa la Mungu likikua katika Mavoko. The population here was 60,000 when my dad came. Now I think we are over a million and something in Mavoko. Kwa hivyo yangu leo nilikuwa tu nikuje kuomba na nyinyi, tushukuru Mwenyezi Mungu pamoja na niseme Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. God made you capable, able and fully loaded with everything as a mother. Jukumu yetu kama kina mama ni jukumu kubwa sana. Mama anashikilia boma, si kukiwa kuzuri ama kukiwa kubaya. Bo. Thank you, thank you, thank you. Must be stable. Tunaelewana? Boma ni mama. Boma ni nani? Boma ni mama. Sisi tuko hapo tushikilie boma zetu, Tushikilie wazee wetu, si ndio? Si mzee anaenda vitu nyingi hapo kwa nyumba, yeye anajua kazi yake ni kuleta pesa, si ndio? Akienda kufanya kazi analeta kitu nyumbani, na wewe ukiletewa hiyo kitu unaletewa kwa nyumba, lazima ufanye nini? Uchunge, ndio ushikilie boma nayo. Kwa hivyo wazee tunawashukuru sana, because hata sisi kama hatuna nyinyi kama wamama hatuwezi kuendelea. Kuna mahali mtatushika kama wazee, si ni sawa? Kwa hivyo asanteni kina mama, tukae ndani ya Yesu na tushikilie boma zetu. Ile boma mama akili yake haiko pamoja, boma huharibika. Yule mama anasikiza mambo kutoka nje, anaharibu boma yake. Maneno ya kusikiza maneno ya watu huko nje, hiyo tuache, tujenge nyumba zetu, si ni sawa? And that is where we are celebrated today as mothers. Eh? If you ask me, you know there is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. I feel the Holy Spirit is a woman. See, there is the Son, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now, who is the next? Si ni mama. Kwa hivyo, happy Mother's Day. Watu wa Athi River, I know we are getting into the next service. I don't want to take so much time, but I want to say as governor of Machakos, nimejaribu yangu ile naweza. Hapa nimeshirikiana na Safaricom, ninawajengea a mother and child ikiwa na theater na kila kitu worth over 78 million na imeanza. Hapa hospitali tumeanza, ilikuwa imenyamaza kidogo. Hiyo hospitali ingine level 4 itaisha. Nimejenga tena daycare. Kuna wafanyikazi wengi, watu wengi Mavoko ni wafanyikazi, na saa ingine kuna ugumu kama mtu hana maid, yeah? Akitoka kazini ama ako na maid, maid anamwambia hata mimi nimeenda, haujui mahali unaacha mtoto. Hapa karibu na social hall, I'm building a daycare center where you can leave your child up to 6 months. Yeah? Unamwacha hapo, unaenda kazini, jioni unakuja unamchukua, walimu wako, nurses, kila kitu itakuwa hapo, ndio tuweze kuchunga watoto wetu hapa Athi River. Maneno ya maji ya Athi River, hiyo kelele imeisha. Maneno ya maji nimemaliza. Watu wanakunywa maji Kaloi, si ndio? Maji watu wanakunywa. Kelele ya maji hiyo nimemaliza. Na sasa ni zile tu boreholes kidogo hazifanyi kazi, hiyo naenda kumaliza. Ile ingine, zile barabara zangu, na mnajua mimi niko na tingatinga, zile zangu na Kaloi na Ndwiki na wale wengine, zangu mimi ukata. What I need to do with my road sasa ni kuweka nini? Murram, si ndio? Zile za huku ndani ni zangu. Hii ya Devki iko na kelele mingi, but let me tell you, that is not my road. Hii barabara ya kutoka Devki kwenda Namanga Road, that is a national government road. Ni ya KURA, hiyo sio yangu. Najua watu wengi wanapiga kelele wanasema ni ya mama. Hii ya Njoguini ni yangu, hiyo mimi naweka lami. Ile yangu mimi nitafanya, lakini kama governor I have written to KURA, nimetuma hata waziri wangu huko, na hata niliongea na wao jana, wakanipatia jina ya contractor yule amepatiwa kazi akuje kufanya kazi. Huyo contractor akaniambia ametuma watu kwa site. As we speak now, nimetembea huko, mimi sijaona mtu. Nimeambia waziri amke asubuhi aende kwa KURA awaambie sasa hapa vile even as we pay taxes, isn't it? As county we pay taxes. Na tukilipa taxes ni vizuri hata serikali kuu nayo itutengenezee barabara zetu, si ndio? We are taxpayers, so I've told him aamke mapema, na Kalui nimesema muamke muende huko na yeye, ni man kesho muende, because we cannot continue like that. Nikishika hiyo barabara sasa wataanza kuniletea kelele, lakini wakishindwa mimi nitamwaga murram. Sasa nitafanya nini? Eh? Na unajua sasa wako na contractor. You know, if there is a contractor, that's why I want to send them waende waangalie ni nini inaendelea, because mimi mwenyewe nimeongea na huyo contractor jana.
Nimeongea na yeye akaniambia ako site na yuko site. Kwa hivyo msichapie mama barabara isiyo yake. Mi ninajaribu. Tunaelewana? It is not my road, it is a national government road. Yeah? Na hiyo pia ni vizuri hata mheshimiwa afanye nini? Afuatilie. Lakini mimi kama governor, you know, I'm a mother. Mama huangukiwa na kila kitu. Lazima tu niongee na watu vizuri, niwabembeleze mtengenezewe barabara, kwa sababu nataka watu wangu watembee kwa barabara nini nzuri. So we normally write to them where we have issues. Kile kingine, watoto wangu wa ECD, I think we are doing well. Wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki na wanapata chakula pia kwa shule, wanapata maharage na wanapata mchele. Kuna mambo mengi hapa Athi River, mumeambiwa ICT hub bado inaendelea. Soko nimejenga, ECD classes nimejenga na ninaendelea kujenga. Kwa hivyo maendeleo mimi nitaendelea kufanya kile mnajua mimi sipendi kelele. Mimi sipendi kelele ama maneno ya kutusiana. Me, I don't have that time. Na kama mtangojea msikie mama siku moja akibishana na mtu, hiyo hamtasikia. Mimi kazi yangu ni kelele bila, ni kazi bila kelele. Nifanye kazi bila kelele. Nikianza ama mnataka mama wakiongea ninaongea. Is that what you want, you guys? Nianze kujibishana na watu? It is wrong as a mother, and people also look at me. Nipatiane example vile mtu anaweza kukaa. Kwa hivyo mimi nitaendelea kufanya kazi na najua by the grace of God mtanijudge na kazi yangu. Na vile nimetembea Machakos, hata nakutana na watu wa Athi River, Mlolongo, najua Ndwiki kuna barabara yako ile imebaki kidogo Kinga, hiyo namalizia. I keep my word, I keep my promise. That is me. Siwezi kusema ile kitu mimi siwezi kufanya. Ile naweza kufanya nasema na nitafanya. Ile siwezi, nikisema siwezi, hawezi, hakuna kitu mtu anaweza kunifanya, si ndio? Because it is bad to lie. So we will continue working for you. I know I also gave you a contribution for the bus. Kanisa tumetembea pamoja, and I'll also in the second mass, I'll also see what I'm going to do for the bus. Ile ingine mumeitisha borehole, we are going to partner in that one. Unaona huyu? Unajua hawa watoto wananichezeaga sana. But it's good when they can also joke with me. Si mimi ni mama yao. Borehole nitawekea borehole. Si ni sawa? Maneno ya maji, we have had to change our water companies. Our water companies were doing very badly. The sewer system, the water ilikuwa shida hapa Mavoko, na sio Mavoko peke yake, kila mahali. We have taken full control of the water companies now as a county, kwa sababu hiyo ni jukumu yetu, na tutahakikisha mambo yote, maneno ya maji na zile boreholes ziko na shida zitatengenezwa hapa. Nitatuma manager wa maji na minister wakuje wapime mahali borehole iko, itatengenezwa. Najua kwa sababu nilitengenezea Kasina, ndio mnataka, mtapata. Si ni sawa? Mtapata yenu. Kasina niliwatengenezea, wako na borehole. Sasa I'll give you a borehole. Na nyinyi nikiwapatia lazima mpatie raia maji. Si ndio? You must also give raia maji. Kwa sababu hiyo ni si unajua hiyo ni our taxpayers' money. So akija hapa tafadhali muwapatie, and also we'll look at solarization, yeah? Because sometimes electricity is very expensive, and as a church I don't think maybe you can afford to keep on paying for power. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Kanisa la Bwana tutajenga, tutatembea pamoja. Mimi nampenda Bwana, mimi nimeokoka, and I am a proud Christian and a mother, because I know kama gavana wenu, kama sina Yesu, mimi I'm nothing. Without Christ, I am nothing.
Yeah? Na porojo huko nje mtasikia, kelele mtasikia. What I say ni ongea mabaya yangu kama hakuna ubaya ya kuongea. Ni wetwendekata ndaweteka. Yes, kwa sababu kama uko na shida na Wavinya, si kuna mahali unaweza kupeleka Wavinya kama uko na shida na yeye? Au usiongee huku nje. Kama unasema Wavinya amefanya, mpeleke mahali ako suppose kufanya nini? Kelele na nini mimi sina. And I don't want that. Let us continue working together with the church. I don't, I go to all the churches. My bishop is a very good bishop, Bishop Kingo. We talk, ananiambia, Wavinya, kanisa zote ni za Mungu. Even my father used to go to all the churches, you know that. Wengine wazee hapa namjua baba yangu. Tulikuwa, hata yeye mwenyewe alikuwa ananituma kwa makanisa. Na bishop hata Wavinya tembea, saidia, AIC Church, we work together very well. As we speak now, DCC ya ni Kalama, saa hii nimetuma Mheshimiwa Munyaka huko na wengine waende wako na harambee yao huko. Bishop yenu ya Machakos tulikuwa na yeye, nilitumana jana Mwala. Si kuna wale walikuwa Mwala? You are there. The message nilituma Mwoki, Honorable Mwoki. Kwa hivyo I'm a friend of the church. Anytime you need me, when I have time, I am there because nataka wakati wangu ukifika, nikienda aniambie, "My daughter, welcome. You did well to evangelize my word in your own way." Kwa hivyo asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Choirs, thank you so much. God bless you. Na mshikilie His Excellency Dr. Stephen Kalonzo. Si tumeambiwa lazima turudi nyumbani? Si tumeambiwa lazima turudi nyumbani? Na mtoto wetu ni nani? Si mtoto wetu ni Kalonzo? Mtoto wetu si ni His Excellency? Mtamshikilia? Na mimi 2027 msinisahau. Mimi nimezaliwa hapa nikalelewa hapa. Mnaweza kutoa kiti ya gavana hapa mpeleke nje? Eh? Can you give your seat away? It will be a very, tupatie watu wengine kiti yetu na ni sisi tuko nayo. Lazima tukae na kiti yetu, si ndio? Ama kanisa mnasemaje? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Our pastors, I can see you're laughing. Thank you very much, but I love. Thank you. Continue doing the work of God. Even all of you preaching today and the oomph. Eh? Ni mdogo lakini ako na sauti. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Thank you so much, Governor. Let's appreciate the governor for bringing greetings to us. Asante, asante. Thank you so much. Again, we are deeply honored by your presence today, together with everyone who has accompanied you. Asanteni sana. Bwana awabariki sana. Thank you so much, Reverend. We were to recognize you, lakini Lalia has done that. Karibu sana, tunashukuru ya kwamba umekuwa pamoja nasi siku ya leo. Najua pengine hatutapata nafasi kuwatuma na salamu kwa wale ambao pengine hatutarudi. Sitaki mkose kurudi, but just in case hatutaweza kurudi. Do we send greetings? Do we send our guests with greetings? Asante, asante. Choirs zetu, mnaporudi nyumbani, pelekeni upendo wetu to the church leadership, to the pastorate, na kanisa lote mwambie tunawapenda sana, and thank you so much for coming. Guests who have joined us, when you go back to your churches, kindly take our love and greetings with you. Time for us to have our benediction. Allow me to ask us to be up on our feet for our benediction. And the worship team will soon be asking that you come so that we can transition to the next service. Karibuni sana worship team, get ready so that we transition to the second service. As I bring the benediction to us, I'll be asking that we stretch our hands in form of to symbolize receiving the blessings for our guests and visitors. The moment I read a blessing and I pause, then you say amen. Asante. May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of the God of Jacob protect you.
May he send you help from the sanctuary and give you support from Zion. May he remember all your offerings and regard with favor your burnt sacrifices. May he grant you your heart's desire and fulfill all your plans. May we shout for joy over your salvation, and in the name of our God set up banners. May the Lord fulfill all your petitions. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Kindly, as we step out, make sure you greet the people seated next to you.